Ningeomba jina lako ndugu yangu.
Mimi naitwa Godfrey Daniel Mwakasita, ni mwenyekiti wa stendi kuu ya mabasi Makambako.
Leo hii kulikuwa na kikao cha madereva wa mabasi yanayokwenda Ilembula. Taarifa hiyo unayo ukiwa kama mwenyekiti wa hapa stendi?
Taarifa ninayo na nimeshiriki kwenye kikao.
Umeshiriki. Ajenda kuu unadhani ilikuwa ni nini?
Ajenda kuu ilikuwa ni wao wenyewe madereva wa mabasi haya yanayoenda Ilembula kuwekana sawa, kwa sababu vitu vingine ni vidogo, bila wao kukaa na kusema tutawakosea. Ndio maana tumewaita, wamekaa na walikuwa wanaongea kuzungumzia utaratibu wa kwao, jinsi ya kuendesha taratibu zao za kazi.
Unadhani kwamba maafikiano hayo makuu ni nini? Kwa sababu nilipopata taarifa ni kwamba pia kulikuwa na masuala namna ya mabasi kupaa, yani yanaposubiria abiria kule Ilembula na hapa stendi, kwamba kuna muda maalum ambao ulikuwa umepangwa kama utaratibu.
Ndio, ndio, ndio.
Vipi katika hilo unaweza kuzungumziaje?
Kwenye kuzungumzia hilo ni kwa sababu hawa watu wao wenyewe wanaelewa kwamba walivyokuwa wamekaa kwenye vikao vya awali ambavyo sisi hatukuwa tunajua kwamba walikaa, walipangana wao wenyewe kwamba wanakaa dakika 20. Kila mmoja akiingia kwenye foleni anakaa dakika 20.
Na
Akikaa dakika 20 anaondoka, anampisha wa nyuma, na huyu wa nyuma naye akikaa dakika 20 anampisha wa nyuma. Kwa hiyo mimi ninaelewa wao ni watu ambao wanajitambua, yani wanajielewa vizuri kabisa, ndio maana hamna ugomvi wala hamna vurugu.
lakini taratibu yako wewe ya stendi unalionaje hilo kwamba basi linakaa dakika 20 ndio taratibu hata wewe mwenyewe pia unaufahamu?
Huo utaratibu naukubali kwa sababu gani? Naamini kabisa kwamba wale watu walishakaa na watu, wakakaa wakajadili, wakaelewana. Nitapinga nini? Mimi kama mwenyekiti wa stendi ninapenda stendi iendelee kuwa na amani, na vile vile naamini kabisa hao watu ambao wanakaa na kufanya kazi ndani ya stendi wanatii taratibu zilizowekwa. Kwa hiyo sioni kama kuna shida, hamna shida.
Ni sawa kama unavyozungumza, lakini pia nawe mwenyewe kuna utaratibu wako uliojiwekea hapa stendi.
Utaratibu wangu niliojiwekea mimi hapa stendi,
Maanake wewe hapa unajua hapa ni stendi kuu, unapokea mabasi kutoka Dar es Salaam, mikoani huko, unapokea mabasi kutoka vijijini, lazima kutakuwa na utaratibu wako uliokuwa umejiwekea.
ndio, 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 ndio,
Kwa sasa kwa utaratibu ambao wa dakika 20 wewe unauonaje? Kwa maana kwamba kama unasema kwamba ni utaratibu wao umekuletea na wewe ukaafikiana nao, maanake wewe hauna utaratibu wako uliokuwa umejiwekea.
ndio. Okay. Mimi utaratibu niliokuwa nimejiwekea, kwa sababu kwanza mabasi madogo madogo haya tunahesabu kama ni daladala.
Ndio.
Daladala ndio maana nimefikia hatua nimetengeneza uongozi wa watu ambao wanaongoza vibasi vidogo vidogo hivi. Kwa hiyo taratibu alizojiwekea mimi siwezi kuzipinga. Kwa hiyo hizo ni daladala, nitapinga nini sasa? Hawa watu wamekaa wao wenyewe wamejadili, wameona tukiwekeana dakika 20 zinatosha kufanya kazi zetu.
Lakini wewe unafikiri kama wangelikupa nafasi kwamba wazo lako wewe ungependekeza nini?
Mimi napendekeza kitu kimoja, watii taratibu na sheria ambazo wamejiwekea wao wenyewe.
Yaani ndio. Na wewe unazo wamekuletea na wewe pia.
Basi. Mimi wameniletea yani fresh ofisini, niko vizuri kabisa.
Nashukuru sana.
Ndio.
Asante mwenyekiti wa stendi.
Asante, nashukuru.
Nakushukuru.
Na vile vile na kitu kidogo nilikuwa napenda nikwambie, na hii ni bahati, ni fursa kuongea na mwandishi, kwa sababu stendi kama stendi ni ya mabasi, lakini wasiwepo watu ambao wanakaa wanafanya stendi kama soko.
Ndio. Sawa. Sawa.
Fursa ya stendi ni mwenyekiti kukaa na kuijaji stendi. Kwa hiyo kuna watu wanafanya hii stendi kama soko. Kwa hiyo
Nikombe kitu kimoja.
ndio.
Hapo umenipa issue nyingine.
Ndio.
Nikutafute.
Asante.
Kwa maana kwamba unataka kuzungumzia habari ambayo kwamba kuna masuala ya biashara yanafanyika katika stendi.
Ndio.
Basi hayo tutafuta nafasi yake, kwa sababu yupo mtu ambaye anahusika na masuala ya wasimamizi upande wa biashara, afanya biashara, si ndio?
Asante, asante, asante.
Tutahitaji wote wawili tulizungumze.
Ndio. Asante.
Asante sana.
Haya.